إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, katika ibada ambazo tunatakiwa tumwabudu Allah Azza wa Jalla ni ibada ya shukr, kumshukuru Allah Azza wa Jalla katika mambo yote. Hii ni ibada pamoja na ibada nyingine. Kama ibada nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoziamrisha, kadhalika ibada hii ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha na kusema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nitajeni na mimi nitawataja, washkuruli na nishukuruni, wala takfurun, msinikufuru. Kwa hiyo shukur kinyume chake ni kufur, kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipomshukuru Allah moja kwa moja inakuwa umemkufuru Allah Azza wa Jalla. Usiposhukuru neema za Allah moja kwa moja umezikufuru neema hizo za Allah Azza wa Jalla. Ibada hii ya shukr inakaririka hususan baada ya kila ibada. Baada ya kila ibada kuna kumshukuru Allah Azza wa Jalla. Katika ibada ya haji, baada ya kuchinja alhadaya, baada ya kuchinja al-adhahi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fadhkuru ismallahi 'alayha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Wanyama hawa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, tumewajalia kwenu ni katika alama za Allah. Ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair, nyinyi mna khairi katika wanyama hao mnapowatoa sadaka. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf, tajeni jina la Allah mnapowachinja hali ya kuwa wamepanga safu wanyama hao. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf wakulu minha, kuleni katika wanyama hao. Wa at'imul qani'a wal mu'tar, wapeni pia nyama hizo wale wenye kuomba na wasioomba. Kadhalika sakharnaha lakum, kama hivyo tumewadhalilisha wanyama hawa kwenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah. Idhan ibada ya haji na baada ya ibada ya kuchinja kuna kumshukuru Allah azza wa jalla. Kadhalik katika ibada ya siyam, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamrisha jambo la siyam, ibada adhima ya siyam, thumma akhiran qala ta'ala yuridu Allahu bikumul yusr.
Wala yuridu bikumul usr walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah anawatakia wepesi, hawatakii uzito, na ili mkamilishe idadi ya mwezi wa Ramadhani. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah, na muadhimishe Allah ala ma hadakum, kwa vile alivyokuongozeni. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah. Kadhalik Allah azza wa jalla katika ibada ya udhu, kutawadha. Kutawadha ni ibada kama ibada nyingine. Kutawadha kunafuta madhambi kama ibada nyingine zinavyofuta madhambi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha ibada hii ya udhu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Hatimaye mwisho kabisa wa aya hii Allah asema ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Allah hawatakii uzito, lakini hawatakia wepesi ili mkamilishe neema zake. Waliyutimma ni'matahu alaykum, ili mkamilishe neema zake juu yenu, wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah azza wa jalla. Kwa ibada hii ya shukr inatajwa katika kila ibada, kumshukuru Allah azza wa jalla. Kadhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii ya sala, Mtume anaamrisha kumtaka msaada Allah katika ibada hii ya shukr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadhi, ya Muadhu, wallahi inni la uhibbuk fala tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. E Muadh, mimi nakupenda, usiwache baada ya kila sala usiwache kusema Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. E Mola wangu, nisaidie kukutaja, nisaidie kukushukuru, nisaidie uzuri wa ibada yako. Kwa ni jambo linahitaji msaada wa Allah azza wa jalla, kama ibada nyingine inavyohitaji msaada wa Allah, na ibada hii ya shukr pia inahitaji msaada wa Allah. Ibada ya shukr, ibada ya kumtaja Allah inahitaji msaada wa Allah. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala akielezea hadithi hii na dua hii ya kwamba mtu aseme baada ya kila sala Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik, anasema hili linahitaji msaada wa Allah, sababu kuna watu wanasikia adhana hawajali. Kuna watu sasa hivi wako masokoni, Waislamu wananunua wanauza, wengine hawajali hata sala hizo za Ijumaa, hawajapata msaada wa Allah wa kuweza kumwabudu Allah na kumshukuru Allah. Kwa ni jambo linahitaji msaada wa Allah, kumtaja Allah na kumshukuru Allah. Kadhalika kumtaja Allah ni ibada adhima, ibada aliyoiamrisha Allah azza wa jalla, lakini inahitaji msaada wa Allah. Kwa tunatakiwa tusome dua hii ili tupate msaada wa Allah azza wa jalla wa kuweza kumwabudu yeye na kuweza kumtaja yeye na kuweza kumshukuru yeye Allah azza wa jalla. Ibada hii ya shukr pia Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika ibada zote biduni takhsis, katika ibada zote. Qala ta'ala balillaha fa'bud wa kum minashakirin, bali Allah muabudu peke yake na kuwa katika wenye kumshukuru. Kwa ni kila jambo la ibada, ibada yoyote mtu anatakiwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiye aliyemwezesha. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemwezesha mja wake kuja kufanya ibada ile ya kumwabudu yeye Allah azza wa jalla. Si mtu mwenyewe kwamba yeye mwenyewe amejiwezesha mwenyewe, ni taufiki ya Allah azza wa jalla na msaada wake wa kumwezesha mja wake na kumpa taufiki kuja kusali salatul jumaa, Au kuja kufanya ibada yoyote katika ibada za Allah ni taufiki ya Allah azza wa jalla. La haula wala quwwata illa billah. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, neema za Allah kwetu ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuneemesha kwa neema nyingi ambazo hatuwezi tukazidhibiti. Yaqulu ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Mkijaribu kuzihisabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti. Allah ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa huruma. Kwa neema za Allah azza wa jalla ni nyingi. Neema za viungo, neema ya macho, neema ya masikio, ni neema nyingi, hatuwezi tukazidhibiti tukianza kuzihesabu sasa hivi. Hizi neema hizi zote zinahitaji kumshukuru Allah azza wa jalla. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Allah amewatoa nyinyi katika matumbo ya mama zenu hamjui lolote, kisha akawajalia masikio, macho, nyoyo ili mpate kumshukuru. Hizi ni baadhi tu ya neema za Allah anazotuneemesha, na neema zake ni nyingi. Tunatakiwa tumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema zote hizo. Ndugu zangu Waislamu, kila mtu aliyo na neema, kila mtu neema aliyonayo inatoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa ni wajibu wetu kumfanyia ibada hii Allah kama tunavyosali kwa ajili yake, kama tunavyofunga Ramadhani kwa ajili yake na ibada nyingine. Na hii ibada ya kumshukuru Allah, tumshukuru yeye Allah azza wa jalla, la sharika lah. Ndugu zangu Waislamu, kumshukuru Allah kuna nguzo tatu muhimu. Ashukuru lillah, kumshukuru kwa moyo. Kwanza kumshukuru kwa moyo, pili kumshukuru kwa ulimi, tatu kumshukuru kwa viungo. Hizi ni nguzo tatu za kumshukuru Allah. Kumshukuru kwa moyo ni kukiri na kukubali kwamba neema zote zinatoka kwa Allah azza wa jalla. Kila mtu neema alionayo, neema ya mali, neema ya watoto, neema ya kila kitu, akiri na akubali kwamba neema hizo zinatoka kwa Allah, si kwa ujanja wake na elimu yake. Kuna watu hawakusoma lakini wana mali, wana kila neema ya Allah. Kwa hiyo kusoma mtu sana si sababu ya kupata neema za Allah sana. Kwa lazima kukiri kwamba neema zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya ujanja wetu au kusoma sana kwetu, la. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Wama bikum min ni'ma famin Allah, hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa inatoka kwa Allah. Thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun, kisha madhara yakikupateni mnamlilia yeye na kumnyenyekea. Kwa hiyo neema zote zinatoka kwa Allah. Hii ni kushukuru kwa moyo. Lazima kila mwenye neema amshukuru Allah na akubali kwamba neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya ujanja wake na uwezo wake na elimu yake. Kumshukuru kwa ulimi ni kumsifu Allah azza wa jalla, kumtaja Allah azza wa jalla bitasbih watakbir watahmid watadhim, kumuadhimisha Allah, kusema subhanallah, kusema alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Hii yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi. Kila mmoja wetu ni lazima amtaje Allah azza wa jalla kwa ulimi wake kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Ashukuru billisan, kadhalik kushukuru kwa ulimi ni kukumbuka neema za Allah na kumtajia yule mwenzako ndugu yako kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenineemesha kwa neema kadhaa. Wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith, ama neema za Mola wako ziseme, zizungumze.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mja wake kudhihirisha neema zake alizomneemesha yeye Allah azza wa jalla. Ashukru bil lisan, ashukru bil jawarih ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa viungo vyetu. Hii kuja msikitini ukasali, umemshukuru Allah azza wa jalla kwa viungo. Kila unapofanya ibada ya viungo umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa viungo. Kwa ibada ya kumshukuru Allah ni ibada adhima ambayo kila mmoja wetu anatakiwa aifanye ibada hii, kama tunavyofanya ibada ya sala, tukafanya ibada ya siyam na haji na ibada nyingine. Ibada ya kumshukuru Allah ni ibada ya lazima. Unapokula chakula unatakiwa useme alhamdulillah, ni adabu ya lazima. Baada ya kula kusema alhamdulillah, baada ya kunywa maji au kunywa kinywaji alhamdulillah, ni adabu ya lazima, ni sunna ya lazima. Unamshukuru Allah azza wa jalla kwa kumsifu yeye Allah azza wa jalla, yeye amekuwafikisha ukala chakula ukanywa kinywaji kile. Kwa ibada ya kumshukuru Allah, ndugu zangu Waislamu, ni ibada ambayo tusiisahau. Hatakiwi Muislamu kusahau hata ibada moja, asisahau. Lakini ibada hii ya shukr pia anatakiwa Muislamu asisahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi ambazo anatuneemesha kila siku, ndugu zangu Waislamu. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.